Inawezekana umesikia matukio mengi sana Sumbawanga. Inawezekana ukisikia Sumbawanga kuna namna ambavyo wewe unapata taswira fulani, lakini huyu ameisha Sumbawanga kwenyewe na hayo matukio ameyapitia. Tunaendelea kuyapitia baadhi ya matukio ambayo ameyapitia, na mwisho wa siku yakawe funzo kwa wazazi na walezi wa watoto. Kama unavyoona, Wema alienda kuishi kwa bibi yake akiwa na miaka 8 tu. Nia nzuri ya wazazi wake ilikuwa ni kumpeleka Wema akamsaidia bibi yake kazi, lakini kufika huko ndo anapitia changamoto zote hizi ambazo anakusimulia hapa. Wema, turudi kwenye upande wa shule. Haya yote unayapitia ukiwa na umri mdogo, darasa la 3 tu. Shuleni hukuwahi kuathirika kwa namna moja ama nyingine? Unaenda shule then unakumbuka kilichotokea usiku. Shule ilikuwaje?
Kiukweli shule ilianza kuwa ngumu ngumu zaidi, yaani nikawa naona hakuna umuhimu kabisa wa kusoma, kwa sababu nilikuwa nikifika shuleni, nyumbani mimi sijalala, yaani ni vituko vituko tu, na kesha mpaka inafika saa 11 ndo nalala, alafu saa 12 naamshwa nenda shule. Nikifika darasani nakuta nakaa, yani mwalimu tu anaingia, basi na mimi naanza kusinzia, sifanyi chochote. Yeye anafundisha pale, naweza nikaa najitahidi na namwangalia anavyofundisha, lakini sielewi chochote, kiasi kwamba yani shuleni nikawa ni zero, yani nilikuwa niko wa pili, wa tatu, nikifeli sana wa nne, lakini nikawa sihesabiki. Hata mtihani wenyewe naona napata ni matokeo tu kwamba nimefeli, lakini haijulikani mimi ni wangapi, kwa sababu yani ninakuwa wa mwisho kabisa.
Sawa, tuzungumzie pale Sumbawanga. Bila shaka kulikuwa kuna ndugu.
Ndio, kulikuwa na ndugu. Ndugu wenyewe alikuwa ni shangazi tu.
Sawa, hukuwahi kuchukua hatua za kwenda kwa shangazi kumwambia bwana shangazi, mimi napitia changamoto hizi hapa pale na bibi? Uliwahi kuchukua hizi hatua na nini ambacho kilitokea?
Kuhusu kumwambia shangazi, nimejitahidi sana nipate nafasi ya kuongea na shangazi, lakini la zaidi na zaidi, kuna siku ambayo bibi yangu yuko nyumbani, mimi nilikuwa shuleni, nikaona bora nisirudi nyumbani, nipitie kwa shangazi ili nikamwambie, ambapo bibi hatojua yeye yuko nyumbani. Nilifika kwa shangazi kabisa. Nimefika pale akanikaribisha vizuri, tukawa tunacheka, lakini nikamwambia shangazi, mimi kuna kitu kimenileta hapa, kwa hiyo nahitaji kuongea na wewe. Akasema hamna shida shangazi yangu, njoo. Yaani shangazi yangu mimi ni mcheshi kiujumla. Akaniita, ndo tukawa tumekaa hapo kama tulivyokaa mimi na wewe hapo. Ananiambia ni kitu gani kinakusumbua. Yaani ile sijatamka, mtu kashafika.
Nani huyo bibi?
Bibi ameshafika, anasema yani ameanza kuzungumzia kama kule. Mmepika nini hapa? Mimi nina njaa, ni nyumbani sijala hata kula, unga hamna, mimi hata sielewi nitafanya nini leo. Sasa shangazi akawa tena hanisikilizi mimi, akamsikiliza yani mama amekuja analalamika na ana njaa. Basi akamkaribisha na yeye akafika. Yani wewe ninakusubiri, bibi huyo ananiambia mimi. Yani wewe nakusubiri muda wote uje nikuagize uje kwa shangazi yako. Ningejua si ningekuagiza mapema uje kwa shangazi yako uniletee unga. Unga nyumbani hamna. Alafu unapitia huko unategemea tutaenda kula nini? Mimi nikajua kabisa huyu ni design ya kuna nile kuzuga mambo hapa, mimi nisiongee kwa sababu nimeshamjua. Sasa mimi nikaa nimekaa kimya tu. Shangazi akasema amekuja nataka niambie kitu shangazi yangu, sasa ndo namsikiliza hapa. Sasa mama, basi tusubiri, ngoja niongee naye. Akasema hamna kuongea naye, muda umeisha, maji hamna nyumbani, hakuna wa kupika, mboga zenye hamna, unga, njaa inaniuma. Wewe unakaa naye, atakuja siku nyingine, twende. Basi shangazi akaingia ndani, hakuwa mbishi, akampa unga, tukawa tunaondoka.
Njiani ilikuwaje wakati unaondoka sana bibi?
Yaani kipindi tunatangulizana mimi ni yani mita 100 nimetangulia mbele kwa sababu najua kabisa nikiwa live naye, nikiwa karibu naye hivi, yeye anapenda akushike mkono. Alafu alivyokushika mkono pale, yani mkono wako utaenda kufika umevimba, kwa sababu yeye huu mkono anakucha. Kwa hiyo akikushika hivi anafinya, anakufinya hivi, yani hadi kuna alama alama. Sasa nikawa nimetangulia mbele. Shangazi, wewe mbebe bibi yako unga. Mimi nasema sawa, atanikuta. Mimi naenda pale na nachota maji kwanza, atanikuta. Nitakuja kumsaidia. Nikatangulia. Nikafika nyumbani, nikabadili nguo, nikachukua ndoo haraka haraka mtoni. Yaani nia yangu tu, yani sio kwamba ni ushapo wa kazi, ila tu sitaki, yani sitamani hata kukaa naye karibu.
Nikachukua ndoo nikaenda mtoni, nikachota maji, nikarudi. Nilipofika nyumbani nikakutana naye. Yaani sio kwamba unga hamna, ana maunga kibao kiasi kwamba hata anaweza kamaliza miezi miwili bado tunakulaga tu. Lakini ile kuzuga akasema nyumbani hakuna unga. Alivyokuja, nilipofika pale nikamkuta akawa ameweka unga hapo pembeni. Akaniambia uje tua maji uje hapa. Mimi nikatoa maji nikaenda huku nikiwa naogopa, yani leo sijui kitu gani kitatokea. Nikamfuata mpaka pale alipo. Akaniambia ulienda kufanya nini? Mimi nimekuonya mara ngapi? Sasa mimi pale ikabidi nijishushe kwa sababu nikijifanya na majibu sana, namjua jinsi alivyo, anaweza kafanya kitu ambacho sicho sasa hivi, yani yeye ni dakika mbili mbele. Basi nikasema mimi nilitaka nikamwambie shangazi kwa sababu mimi nasumbuliwa sana na tumbo. Alafu ninaposumbuliwa na tumbo nikienda uani nikitaka kukojoa sikojoe, yani nikawa nasingizia vitu sijui nimueleweshe vipi ili anielewe. Nikasema nikienda uani kukojoa, yani na mkojo alafu sikojoi, yani tumbo linanisumbua kweli. Akasema wewe, yani wewe uliko lala ndo tuliko amkia. Yaani wewe unavyoniambia sijui tumbo linakuuma, wewe ulikuwa unataka umwambie hivi na hivi na hivi. Sijui kajuaje? Sijui yeye yani kanitambuaje kwamba nilikuwa nataka niongee hivyo, lakini kashajua.
Na wewe unahisi yeye kwa nini alijua wakati wewe umetoka shule moja kwa moja na ukaenda kwa shangazi? Nini ambacho kiliweza kumfanya akafahamu kwa wewe jinsi ulivyokuwa unamstadi bibi yako?
Sijajua ni kitu gani ambacho kilifanya yeye atambue kitu ninachotaka kukifanya kwa muda ule. Sijajua. Ila tu nilibaki hivyo kujua kwamba ameshajua kile kitu nilichotaka nikifanye. Basi kwa sababu sikuwa na muda tena wa kusema labda ni mmoja wewe umejuaje? Hapo ingekuja ni mtihani mwingine kwa sababu yeye ni mkali, hapendi kuhojiwa. Yaani yeye akitamka kitu ametamka.
Okay, sawa. Nataka tuzungumzie, umezungumza kwa uzuri hapa kwamba bibi yako mara kadhaa alikuwa akikutishia kwamba ukimwambia mtu yoyote basi ana uwezo wa kuwaua wazazi wako na ndugu zako karibu. Katika maisha yako yote ambayo umeishi na bibi, kuna yoyote ambaye aliwahi kufariki kutokana na wewe tu kupishana na bibi yako?
Basi kuna siku ambayo nililala usiku. Siku hiyo sikupata maajabu ajabu kama siku zingine. Siku ile nililala vizuri tu, lakini niliota ndoto ambayo ilikuwa ni mbaya. Niliota ndoto tuko kwenye msiba, watu ni wengi, tunalia. Lakini tunavolia tunamlilia baba mdogo. Yaani tunalia tunataja kabisa baba mdogo. Lakini sikujua ni baba mdogo yupi ambaye amekufa. Nilivyoamka asubuhi sikukaa kimya, niliamua kumwambia bibi. Nikamwambia nimeota hivi na hivi, nimeota kabisa tuko kwenye msiba tunalia, yani baba mdogo amekufa. Akaniambia yani hapo unaota mtu anaishi miaka 100. Yani hapo unavyoota hivyo baba mdogo zako wote hakuna atakaye kufa, ataishi miaka 100, yani ataishi muda mrefu, ambapo umeota kinyume na kile kitu ambacho kitatokea. Basi mimi alivyonijibu hivyo sikulitilia maanani sana, nikaamua tu nilipotezee. Lakini kumbe kule kwa shangazi yangu ambaye ndo ana simu anawasiliana nao, ameambiwa kwamba baba mdogo ni anaumwa, amezidiwa kabisa, yani hali yake sio nzuri. Tatizo halikujulikana ni kichwa. Basi alikuja mama mdogo akaja akaleta taarifa pale. Bibi alizipokea lakini hakushtuka sana. Yaani alionekana kabisa amepokea kama kawaida, yani kuumwa, yani kama vile mtu unajua kabisa ataumwa leo kesho anapona. Yani hajawekea wasiwasi. Basi siku hiyo kufika jioni mida ya saa 9 tumeshakula chakula. Tumekaa sasa kwenye kimvuli. Mara shangazi anakuja analia. Sasa mimi nikawa nashangaa analia nini? Yaani bibi ametulia kama vile hasikii, yani ametulia kimya kama vile hasikii chochote. Akasema yani watu wengine wanapenda mimi kunikorofisha sana, anakuja analia analia. Analia nini huyu? Yaani akawa anamsubiri huko akiwa anaongea peke yake.
Sasa mimi nashangaa analia nini, nikawa najiuliza au amepigwa na mume wake au ni kitu gani kimetokea yani. Lakini alivyofika akawa analia sasa, ndo ameongeza kilio kabisa alivyomuona mama yake. Lakini mama yake akajifanya ile kujichangamsha. Wakati alivyokuwa pale akasema ana watu wengine wanikorofisha, sasa analialia ni yani anachukia ile. Anafika pale akawa nini mwanangu, nini shida nini? Akawa anamchangamkia, yani kumuonea kama vile anamuonea huruma sana. Shida nini, ongea. Akawa anashinda, akasema mama, kaka amekufa. Bibi akaifanya ile kushtuka. Sasa na yeye akapaza sauti kulia. Yani unamuona mtu kabisa analia, hakuna mchozi hata kidogo. Ni analia amekazana tu, analia, hakuna mchozi hata kidogo. Yani ukimwangalia usoni kwake huko hamna chochote.
Na ndio hiyo yule babako mdogo ambaye uliota usiku kwamba kutakuwa kuna msiba hapo nyumbani ambaye atakuwa amefariki.
Ndiyo, ndo taarifa zilikuja kwamba baba mdogo amekufa. Lakini bibi alizipokea kama vile unavyozipokea tu mtu mwingine kwamba umeshtuka. Lakini kushtuka kwako unavolia hakuna, yani hisia unazoonyesha na kitu unachokifanya ni vitu viwili tofauti. Hakuna machozi hata kidogo. Lakini tu mtu unajua kabisa ni analia, hawezi kumchunguza sana pale na mtoto wake analia nini. Mimi nilikaa pembeni, nilienda kukaa pembeni, nikawaacha wenyewe pale wanalia, watu wanaanza kujaa sasa, watu wanaanza kujaa. Mimi nilitoka kabisa pembeni nikaenda nikakaa. Maana nilikuwa napenda sana kukaa peke yangu, yani sipendi kushirikiana na mtu yoyote, yani napenda peke yangu nikae na najisikia amani kuliko kukaa na mtu mwingine yoyote. Labda tu kukaa na wanyama, yani kama ni mbwa nini nini vivyo nikae navyo, lakini sio binadamu. Basi nikaa nimekaa pembeni, lakini haikupita muda mrefu simu zikawa zimepigwa kwamba wako njiani wanamleta. Yaani taarifa zilivyofika tayari walikuwa wameshatoka kule wanakuja.
Wanatoka Mbeya.
Wanatoka Mbeya wanamleta sasa kule kwa ajili ya mazishi. Walifika asubuhi ya kesho yake. Mazishi yakafanyika siku hiyo hiyo. Msiba ukawa umeisha. Lakini nilikuwa nafikiria sana kwa nini nimeota mtu amekufa na ni kweli kitu hicho kimetokea. Na bibi kwa nini, yani mimi bibi najua siri zake nyingi, lakini kuongea siwezi.
Na hukufikiria kumwambia mtu yote pale msibani, bwana niliota ba mdogo atafariki? Hukuwahi kufikiria hilo kumwambia yote pale msibani?
Sikuongea chochote. Yani kwa sababu tu nimeshaishi kwenye mazingira hayo kuwa msiri, kwa sababu nimeshapigwa mikwala mara nyingi nyingi, na mpaka nilivyokuwa najifanya mkaidi yalitokea madhara. Kwa hiyo ndio maana sikutaka kuongea, nikakaa kimya kama vile sijui chochote.
Okay, tuje tukio lingine, msiba mwingine ambao ulitokea mara baada ya situation za wewe na bibi kupishana kidogo. Lingine ni lipi kubwa?
Nakumbuka bibi yangu alikuwa ananilazimisha nijiunge nao. Mimi nilikuwa nagoma swala la kujiunga, yani kwa mchawi. Nilikuwa nakataa. Sasa nilivyokuwa nakataa akaniambia, sasa wewe si unakataa? Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba ninachokifanya mimi nafanya nikiwa serious. Kwamba nikikwambia fanya hiki nataka ufanye. Usijifanye umekuwa sasa hizi unataka kubishana na mimi. Sasa subiri. Haikufika siku mbili, haikupita siku mbili, dadangu mmoja aliumwa kichwa tu, kama kichwa, yani kichwa kinauma. Kichwa kinauma. Biashara imeisha. Yaani alikufa akiwa analalamika kichwa, hakuumwa chochote kile. Kwa hiyo basi mimi nilivyofikiria kwamba nikiongea hapa hapa ni baba mdogo kafa. Yaani yeye mwenyewe amemzaa mwenyewe mtoto wake, lakini nikiongea hapa kwamba sijui niliota ni nini na nini na nini, ana tabia ya kusema wewe mbona unapenda kuniingilia, unapenda kujifanya kama unajua sana, hapo tutakosana. Nikikumbuka lile swala lililotokea, dada yangu alikufa kimasiala masiala tu hivyo, nikaona bora nikae kimya nisiongee chochote.
Okay. Na hukuwahi hata kuambia wazazi kuhusiana na dada yako jinsi ambavyo alifariki?
Sikuongea kwa sababu hata kufa kwa dada yangu ilikuwa ni ukaidi, kwamba nilikataa kufanya kitu ambacho anataka yeye. Ameniambia kwamba usiongee kitu chochote kwa mtu yeyote.
Kwa hiyo nikiongea tena huenda akatoka mwingine. Sasa amekufa dada akaja tena na akafa mwingine. Sasa sihitaji kumpoteza mwingine, ndio maana nilikuwa nataka, yani nilikuwa nakaa kimya tu, sitaki kuongea chochote kile.
Okay. Sawa, umemsikia kwa uzuri kabisa Wema hapo akizungumzia kile ambacho amekipitia kwa uzuri. Sasa hivi nataka tuzungumzie kidogo kuhusiana na masuala ya shule. Wema, ulimaliza hadi darasa la 7 na baada ya kumaliza darasa la 7 ulifanikiwa kuendelea ama ilikuwaje kwenye upande wa elimu?
Mimi kama nilivyosema, kwa kweli nilivyokuwa darasa la kwanza, la pili mpaka la tatu hadi la nne nilikuwa vizuri shuleni. Lakini kuanzia la tano mpaka kufika darasa la saba, yani nilikuwa sijui tusemaje, yani hamna kitu kichwani, hamna kitu. Yani nani shuleni, labda nikikumbuka nilipofika darasa la saba, ile tunaanza ile mwaka ndo tunaingia darasa la saba, nilianza kuwa vizuri kutokana kwamba mambo yale nimeshayazoea, sasa nayapotezea na mimi naanza kupenda shule. Nilianza kupenda shule kidogo, nikawa nakuwa vizuri kidogo, lakini nilifanikiwa kumaliza darasa la saba. Sikufaulu, nilifeli. Kwa hiyo sikuendelea mbele, nilikaa tu nyumbani.
Sawa, hiyo ndio situation ambayo alikuwa akiipitia dada yetu Wema, na unaweza kawa umejifunza kitu hapo. Sometimes kuacha watoto wakaishi na watu wengine, mambo yanaweza katokea kama haya ambayo amemtokea Wema. Tumekuwa na utaratibu wa Tanzania ama wa Afrika, watoto bwana wakaishi na mjomba, wakaishi na shangazi, wakaishi na bibi yao, lakini sometimes kumbe huwa inaweza ikaleta madhara kidogo. Unaweza kuwa umejifunza hili kupitia mkasa wa dada yetu Wema. Nataka Wema tuzungumzie namna ambavyo uliweza kutoka sasa kwa bibi na ukaondoka kabisa, maanake changamoto ndio hizo umezipitia. Kwanza ilikuchukua muda gani hadi kuondoka? Ni mara baada ya kumaliza darasa la 7 na ama ilikuwaje?
Si nakumbuka kipindi tulikuwa tunazika baba mdogo, baba yangu na mama yangu walikujaga. Walipokuja kule kijijini kwa ajili ya mazishi, niliomba niondoke nao kwa sababu shule nilikuwa tayari nimeshamaliza, lakini waligoma, wakasema we umekaa miaka yote huku unamsaidia bibi yako, angalia bibi yako anaishi vizuri kwa ajili yako, kwa hiyo haustahili kwenda popote, wewe utabaki tu kwa bibi yako, ila labda atakuwa anakuja unatusalimia unarudi. Ila kwa sasa hivi ukizingatia bibi yako bado yuko kwenye majonzi, baki naye kwanza.
Kwa walikukatalia
Wakanikatalia kuondoka nao, japo nilikuwa natamani sana niondoke kutokana kwamba matukio ya pale nimeyachoka, lakini sikuwa na budi, ikabidi tu nibaki. Nilivyobaki sikuchukua muda mrefu sana pale. Kule nyumbani kulikuwa ni kipindi cha mavuno, walikuwa wanavuna nyanya. Sasa kuna magari yanakuja kule, wanabeba nyanya wanasafirisha kupeleka mjini.
kupeleka mjini Mbeya ama ilikuwa ni wapi? Sumbawanga hapo hapo.
Walikuwa wanapeleka Tunduma, magari mengine Mbeya, mengine wapi, lakini mimi sikujua gari linaelekea wapi. Ilikuwa ni usiku wa saa 11 kwa sababu nilikuwa nimeshachoka. Ni lile gari nimeliona toka jana linapakia, najua kabisa kesho linaondoka. Basi mimi siku hiyo sikulala, yani saa 11 niliamka saa 10 nikaenda nikaangalia, ndo anamalizia malizia, wengine ndo anaamka anajiandaa. Nikarudi nikaja kuangalia mazingira kama ameamka, maana ni yani yule hawezi kufanya kitu bila kukushtukia, lazima atakushtukia tu. Basi nikarudi kuangalia mazingira kwamba ameshtuka au vipi, yani nikaja nikalala vile vile, na bahati nzuri naingia nalala tu, ile najifanya nimesinzia na koroma kabisa. Yeye ndo anaingia, anaangalia, anapendaga sana kuja, anaangalia, anarudi, anakuja ananiangalia, anarudi. Basi alivyokuja kuniangalia akarudi, nikajua kabisa hivi ameshakuja ameniangalia ameondoka. Anakaaga vizuri, yani anataka kienda kulala hapo, kuja kuamka ni kesho saa 2 saa 3. Sasa hapa uzuri ameniangalia, ngoja niondoke. Nilivyotoka gari ndo ina, yani wameshaliwasha gari wanataka kuondoka, lakini wenyewe wamepanda kwa mbele kule, bado hawajapanda huku wa nyuma huku bado hawajapanda. Sijui alikuwa anafanya nini wenyewe huko. Mimi nikaingia, kuna tenga wamekalisha tenga hivi namna hii la nyanya. Mimi nikajiweka kwenye kona kule nikajificha.
Kwenye kona la tenga, yaani ni gari afu huku kuna tenga la nyanya. Pale juu hawajaweka mzigo wote kwa sababu nyanya ukiikandamiza inaharibika. Huku pembeni ni mizigo mingine. Mimi nikaenda nikajificha kule. Ukiangalia kuna kagiza giza, mtu anakuja akachukua, amekuja na liturubai. Mimi nikajua kabisa huyu kama hajanistukia, lakini nikawa naomba Mungu mara kumi kumi asinione. Akaja, bahati nzuri ilikuwa ndo siku yangu na mimi ya kujikomboa, akafunika lile turubai juu. Akachukua lile turubai akafunika juu. Japo lilikuwa lina uchafu, lakini hivyo hivyo nilivumilia kwa sababu nahitaji kufanya hicho kitu ambacho nataka kitokee, kwamba sitaki kuishi tena pale.
Kwa mwishoni gari likaondoka, wewe ukiwa chini ya turubai na kuna matenga ya nyanya hapo.
Nikiwa yani niko kwenye tenga huko kwenye kona, alafu nimefunikwa na turubai. Yaani nimetulia kimya na usingizi hapo hapo. Kuja kushtuka gari imetembea ni umbali mrefu. Kiasi kwamba sikuwa najua niko sehemu gani, ni wapi naelekea. Yaani mimi nimeenda najua huko huko mbele kwa mbele itajulikana. Nitakaposhukia ndo hapo, kwa sababu niliyoyapitia ni mengi, nimevumilia mengi, na pia yani nimechoka kupitia hayo.
Okay, mwisho wa siku ukajikuta wapi mara baada ya hilo gari kuweza kusimama? Mlijikuta uko wapi?
Nimejikuta niko Tunduma. Limepaki pale kwa walinzi, yani kuna sehemu ambayo yanapaki, ameenda amepaki gari yake, najua yani kushusha ni mzigo ni kesho. Kwa hiyo akawa amepaki wenyewe, wakaingia kula. Walivyoingia kula wote, na mimi nikapata nafasi ya kutoka. Nikawa na nyata sasa kutoka. Lakini pale nje kulikuwa na walinzi. Bahati nzuri walinzi wale walikuwa wawili. Mwingine yuko kule anaangalia angalia, mwingine yuko. Mimi nikatoka nikaruka. Nilivyoruka pale gari ilipopaki, bahati nzuri kuna kinjia ambacho ni cha chooni, na mle walimo paki gari kwa mbele huko kuna hoteli, yani kuna watu wanatoka huko wanaenda kujisaidia. Kwa hiyo nilivyoruka pale nikaona kabisa kuna watu wanakuja hivi, kajua kabisa huku kuna njia. Mimi sikujua kama ni chooni, nikajua kabisa huku kuna njia, hawatonishtukia. Nikashuka, yani nikawa sina wasiwasi kabisa, natembea sina wasiwasi. Nikaona kule kuna watu wanapika pika, mimi nina njaa, alafu hela yenyewe sina, hata sijui cha kufanya, ila tu nimefurahi nimetoka kwenye mazingira yale niliyokuaga. Yani ndio mara ya kwanza sasa nafika mjini.
Okay, baada ya kufika kwa hao watu ambao walikuwa wanapika pika, ulizungumza nao nini?
Nilifika pale nilimkuta mama, nikamsalimia, akaitikia vizuri, akaniambia una shida gani tukusaidie? Nikamwambia naomba kazi. Akaniambia unaomba kazi, kazi gani we na umri huo mdogo unaomba kazi gani? Mimi nikamwambia mimi kazi yoyote ile nitafanya. Yaani kazi yoyote utakayonipa mimi nitafanya. Akasema hebu kaa pale kwanza. Yeah, akaendelea na mambo yake, mimi nimekaa pale. Akaja, alipomaliza akaja akaniambia we unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Wema. Unaishi wapi? Kwa hapa. Nikamwambia naishi hapo mbele tu, yani sikujua hata kujua ni wapi. Nikamwambia naishi hapo mbele tu. Unaishi na nani? Nikamwambia niko na kaka yangu. Sasa kwa nini umekuja huku? Basi mimi nilipofika nikaongea naye, yule dada akawa amekubali. Bahati nzuri akanipa kazi za ndani, nikawa nafanya kazi kwake, kazi za ndani, nikawa naishi naye vizuri tu. Niliishi kwa muda, bahati nzuri nikawa nimepata mwenzangu, nikaolewa, tukawa tunaishi maisha mazuri tu, lakini baadaye tukaachana kutokana na changamoto za hapa na pale, tukawa tumeachana.
Na ulikaa kwa muda gani kwenye ndoa yako wewe na huyu bwana?
Miaka 3.
Miaka 3. Na sababu kubwa ilikuwa nini ya wewe na yeye kuweza kuachana?
Alikuwa anahitaji mtoto, alafu mimi ndo hivyo, nilikuwa sijapata mimba.
Okay. Sawa, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa wa mkasa wetu huu Wema. Kwa sasa upo Dar es Salaam na umesema uliolewa, lakini pia uliishi, ulifanya kazi za ndani mara baada ya kutoka kwa bibi. Kwa sasa Dar es Salaam unaishi na nani na unajishughulisha na nini Dar es Salaam hapa?
Hapa Dar es Salaam naishi niko mwenyewe tu. Najishughulisha na masuala ya muziki, naimba gospel.
Ndo kazi inayoniweka hapa mjini.
Okay. Na nataka nirudi nikuulize kidogo swali kuhusiana na bibi. Tangu uondoke kwa bibi mpaka sasa hivi, ni miaka mingapi imepita? Na unafahamu chochote kuhusiana na bibi yako yule ambaye ulikuwa ukiishi naye kwa muda mrefu alikuwa akikulea?
Kiukweli kuhusu bibi mimi sijui chochote kwa sasa hivi. Ila nawasiliana saizi, nawasiliana na wazazi wangu, wanasema yuko salama. Toka nimeachana naye ilikuwa mwaka 2015 hadi saizi ni miaka 6.
Imepita miaka 6. Okay. Na vipi kwa upande wa wazazi, hizi story uliwahi kuwaambia kwamba nimepitia changamoto hii tangu mmenipeleka pale kwa bibi mpaka sasa hivi?
Hapana. Sikuwahi kumwambia chochote kile. Hadi leo hii ndo nimekuja tu hapa nimeamua kuongea hivyo, lakini sijawahi kumwambia mtu yoyote ile hayo mambo yalionitokea.
Bwana sawa, huyo ni dada yetu anaitwa Wema. Najua umemsikiza kwa uzuri kabisa na unaweza kuwa umepata somo hapo. Wema ndio kwa mara ya kwanza anayazungumza hapa kupitia Times FM Digital. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni siri ambayo amekaa nayo muda mrefu tangu na miaka 8, anaishi kwenye haya mateso, kwenye haya matatizo, lakini hakuwahi kumshirikisha mtu yoyote. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa umeisikia haya akiyazungumza hapa kwenye Times FM Digital, na pengine wazazi wake wanaweza wakayaona kuanzia hapa. Kuna jambo la kujifunza hapa kuhusiana na malezi ya watoto kidogo. Tujitahidi wazazi, wakati tuwale watoto wetu, si vizuri sana kuwapeleka wakalelewe na watu wengine, kwa sababu kuna time wanapitia changamoto kama hizi na hawajui nani wa kuweza kuwasaidia. Mimi nashukuru sana wewe ambao umetazama hii Malimwengu ya leo. Mimi naitwa Emmanuel Mdemu na hii ilikuwa ni Times FM Digital. Tukutane tena next time hapa hapa.